Mimi utabiri sio wa bure bana. Mimi nimelipwa na mtu ambaye anapenda michezo. Sitaki kumtaja hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kazini. Mimi nilikuwa kazini. Na watu waelewe, mitandaoni naona watu wanasema Yanga Yanga, mimi sio Yanga, mimi timu yangu hela. Hii mimi nilikuwa kazini na ndio maana nikaitangaza mapema, tayari nilikuwa nimeshaona jambo linaloenda kutokea.
Hemu zingatia maelezo, zingatia maelezo. Leo nimeirogeza, usije ukasema nabahatisha, nimeirogezea leo. Ni goli hili moja kwa Yanga inatosha, na sisemi tena. Mchezo utakuwa mgumu, lakini iwe matuta iwe moja iwe nini, lazima ni hili moja tu la ushindi linatosha. Nimeshairogeza na nikisema nimesema. Mpira uwanjani saizi saa ngapi? Ngoja tuangalie, msije mkasema oh, ulisema matokeo. Saizi ni saa 10 na dakika 27. Leo ni siku ya Jumanne.
Haya, katika nafasi anajaribu kuingia ndani ya box. Maxi anakataliwa, Dario Zouzoua! Usijichekeshe, Yanga hawachekeshi.
Nikiwa kama mganga, kama unaweza ukaja nikakwambia matatizo yako bila wewe mwenyewe kuniambia, siwezi kushindwa kujua magoli yanavyoingia. Hii ni mara ya tano ninasema na mpira unakuwa vile vile.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Timmy Timmy na hii ni G24 Online TV. E bwana, naona kumetokea mambo mengi sana huko mtandaoni, mtandao umezizima kwa jinsi Taz Genius alivyoweza kufanya utabiri na ukaja ukawa wa kweli. I say yamekuwa ni gumzo town, watu wanasema amejuaje, ametumia njia gani, na je mechi zingine pia anaweza akafanya hivyo hivyo na nini? Maswali yamekuwa mengi, lakini mimi nataka tuende tukamuulize mwenyewe imekuwaje na amejuaje na ametumia njia gani mpaka ameweza kufikia kufahamu yale matokeo yakawa superb kabisa. Mimi naitwa Timmy Timmy na hii ni G24 Online TV. Twenzetu. Sasa ndo tunaingia kilingeni hapa kwa mtaalamu mwenyewe Taz Genius. Twenzetu tukaongee naye. Dr. Taz Genius, habari yako?
Safi, mambo Shwari.
Safi safi. Safi kabisa. Ndio ndio.
Naam.
Bwana Dokta, leo tumeamua kuja kukutembelea kidogo. Ndio ndio, tulikuwa na maswali mawili matatu manake mtaani au mtandaoni kwa ujumla kote kumezizima juu ya maajabu ambayo umeweza kuyaonyesha na kuweza kutokea, lakini pia watu wengi wanasema wamepata kufaidika kupitia ule utabiri wako. Kwanza tueleze Dokta, ilikuwaje kuwaje na ukapata wazo la kuweza kutabiri na ni nini hicho ambacho umeweza kukiona watu wengine hawajaweza kukiona?
Huo utabiri sio mara ya kwanza, ni mara kadhaa nafanya. Sema sasa kwa sababu timu iliyokuwa inacheza ilikuwa ni timu ya wapinzani wa jadi, ilikuwa na motisha na ilikuwa na mashabiki tofauti. Kwa hiyo hilo ndio waliliona, lakini huwa ninasema mengi na nayafanya mengi katika kutabiri na inakuwa hivyo hivyo.
Sawa sawa, unasema hii sio mara ya kwanza kutabiri, japokuwa hii ni mara ambayo imerapti sana na watu wameweza kupata taharuki kubwa na mshangao mkubwa. Ni mara ngapi sasa kuweza kutabiri?
Hii sasa ni mara ya tano natabiri hadi magoli na inakuwa hivyo hivyo.
Unatabiri hadi magoli na anakuwa hivyo hivyo
kabisa, watu wanajua.
Na njia gani dokta ambazo unaweza kuzitumia kwa kuweza kujua mpaka hii timu itafungwa au hii timu haitafungwa?
Sasa kama nina uwezo wa kujua matatizo ya mtu bila kuniambia, kujua timu fulani itafungwa si ni jambo la kawaida tu ambalo huwa nalifanya, ila sitakagi kuliweka public sana kwa sababu nakuwa na wagawa watu. Kwa hiyo ndio maana huwa nafanya kwa mipaka, kwa sababu sio kazi yangu. Kazi yangu mimi uganga, ila nakuwa najua kila kitu kinachoenda kutokea na nani anafungwa, hivyo tu.
Ina maana mizimu inakwambia hadi matokeo ya michezo maana yake.
Sio mizimu tu, mpaka hesabu za mizimu na majini.
Ni hesabu za mizimu na majini.
Ya.
Sawa sawa. Sasa dokta, mimi nataka niulize swali. Je, kwa mfano mtu kama wewe ukiweza kupewa nafasi ya kuweza kukaa katika moja ya timu zetu au hata timu ya taifa ile ukasababishia pia ikaweza kufunga magoli, inawezekana kitu kama hicho?
Hilo jambo lipo na yanafanyika sana. Ni utaalamu na njia ambazo mtu unakuwa unazifanya kitu kinakuwa. Kwa hiyo unakuwa unajua. Kwa hiyo kama unakuwa unaona mbele leo tunafungwa, kuna namna ya kupindua au namna ya kuahirisha jambo ili mradi tarehe inayokuja muda fulani unalipindua na unalisuka jambo linaenda.
Sawa sawa. Na baada ya kuona hili, tutegemee mechi nyingine zote utakuwa unafanya utabiri huu au kutakuwa na utaratibu maalum?
Mimi utabiri sio wa bure bana. Mimi nimelipwa na mtu ambaye anapenda michezo. Sitaki kumtaja hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kazini. Mimi nilikuwa kazini. Na watu waelewe, mitandaoni unaona watu wanasema Yanga Yanga, mimi sio Yanga, mimi timu yangu hela. Hii mimi nilikuwa kazini na ndio maana nikaitangaza mapema, tayari nilikuwa nimeshaona jambo linaloenda kutokea.
Kwa hiyo dokta anataka kusema wewe sio Yanga.
Hapana ndugu yangu.
Wewe timu gani?
Mimi sina timu. Nisikudanganye.
Kweli au? Naona hapa dokta anajaribu kutuneutralize kidogo, lakini najua na timu yake bwana.
Mimi kwanza sifuatilii mpira.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema nina timu. Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi pale nilikuwa kazini. Na nilikuwa kazini kama nilivyofika uwanjani mapema, ilitakiwa niwe kwenye upande ambao nimesema jambo langu linaenda kuwepo. Kwa hiyo pale kuwepo mimi nina maana, na niliwaambia watu sibahatishi, na ndio maana nikasema hata ule muda wa Simba na Yanga mimi nimeposti clip saa 4, lakini nikawatoa mabonye nikawaambia watu saa 10. Unajua kwa maana gani? Kama kuna mwanga, kuna mchawi, kuna mganga anataka apindue meza pale, njia asione. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kalama ambazo tunaelewa. Kwa hiyo vitu hivyo tunavijua vizuri kabisa, tunashukuru.
Ni mahesabu ya mizimu hayo unasema na nini?
Na majini.
Na majini. Sasa kwa hiyo dokta, una neno gani la kuongea juu ya hizi timu zetu kuweza kuzisaidia kama utaweza kupata nafasi?
Kitu cha kwanza, wasiwe na dharau. Wataalamu tupo, tumetulia. Sihitaji hela, lakini point nilikuwa natamani Taifa Stars ifike mbele kwa sababu inaonekana serikali inatumia hela nyingi, lakini mafundi wa kuifikisha timu mbele hamna. Wanasahau asili yetu. Hao wazungu pia wana asili zao, bali wao ni watu asili katika ulimwengu wa wazi. Sisi asili zetu zimetukuka, tumebarikiwa, tuna miti, tuna wanyama, tunaweza kuvitumia hizi sisi kufika mbali. Wasiangalie umri, wasiangalie mtu jina, waangalie kazi. Mimi nikikabidhiwa ile Taifa Stars ikifungwa ovyo, mimi serikali itaifishe mali zangu, ni kwa sababu wamekosa mafundi. Mpira lazima ufundi uwepo.
Sawa sawa. Haya ni maneno ya dhati na maneno mazito kabisa kutoka kwenye kinywa cha Dr. Taz Genius. Anasema akabidhiwe ile timu na waone matokeo yake, yaani kwamba anajiamini kwa hicho anachokisema. Dokta, tukienda mbali pia tukiachana na masuala ya michezo, lakini japokuwa kitu ambacho kilileta mtikisiko kidogo, twende katika masuala pia ya tiba. Unawaambia nini watu kuhusiana na tiba ambazo unazozifanya? Maanake huenda kuna mtu hapa amekuona na ameona tu utabiri ila asifahamu kile ambacho unakifanya. Ungeweza kuambia kwamba ni kitu gani ambacho unakifanya katika ulimwengu huu wa tiba asili?
Mimi kuhusu masuala ya tiba sitaki kuongea sana, wenyewe wakinifuatilia wataelewa. Japo unapokuwa huko juu, unapokuwa nyota jaa, na maadui huwa hawapendi wewe kuwepo katika nafasi, ila ukweli unaishi, uongo unakufa. Mimi kwenye tiba tuseme alhamdulillah, ninaijua miti, ninajua dawa, hata ukiniamsha usingizini.
Sawa sawa kabisa. Mimi ni kushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji wa G24 Online TV. Mimi naitwa Timmy TIMMY na hapa nilikuwa na Dr. Taz Genius. Tulikuwa tunataka kujua juu ya ule mtanange uliotokea, watu wakashangaa. Nafikiri majibu mmeyapata. Na kwa wale ambao wanataka kufuatilia vipindi zaidi vya G24 Online TV, basi usisahau kusubscribe na kulike. Asante sana na karibuni sana.